Na kumpokea kwake katika uzima wa milele na kumjumuisha furaha ya mbinguni, na kisha fanyika hivyo aweze kuwa mwombezi wetu wa nchi yetu, wa taifa letu na watu wake, kwa sababu ni watu ambao Mwenyezi Mungu na nchi ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kwa ajili ya kuiongoza na kutuongoza. Wapendwa, pamoja na kumbukumbu hii, tunapomwombea pumziko la milele na kuvikwa utakatifu Rais John Pombe Magufuli, pamoja naye hatuache pia kuwakumbuka na kuwaombea wapendwa wetu wengine na waasisi wa nchi yetu na wa taifa letu. Tunamwombea miongoni mwa wafu na wapendwa wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamwombea pia Sheikh Abeid Amani Karume, tunamwombea Rais Ali Hassan Mwinyi na tunamwombea Rais Benjamin Mkapa. Hawa ni miongoni mwa wana wa Tanzania watukuka ambao tunapenda Mwenyezi Mungu awarehemu na katika huruma yake kwa kazi nzuri walizozifanya kwa ajili ya kuitumikia nchi yetu na kuasisi taifa letu, baadhi yao awafanye wapumzike katika pumziko lake la mbinguni. Na wakifanyika hivyo, basi wao waombezi wetu waombee nchi yetu ili tuweze kukua na kujitambua kama watoto wa Tanzania. Wapendwa ndugu zangu, tunakutana hapa nyumbani Chato kwa ajili ya kumwombea Rais John Joseph Pombe Magufuli katika tendo hili la adhimisho ya misa ambayo ni zawadi na sadaka kubwa kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Hatuna kitu kingine kikubwa cha kutolea mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba kimpendeze na katika huruma yake aweze kuwarehemu hawa watoto wake, na kwa namna ya pekee Rais John Pombe Magufuli aweze kuwa miongoni mwa wateule wake ampumzishe. Hatuna chochote sisi, tunatolea sadaka hii ya misa takatifu na kushiriki katika kumbukumbu ya daima na ya kudumu, ambapo tunamuomba Bwana wetu Yesu Kristo ili sadaka yake ya upendo msalabani imsafishe John Pombe Magufuli na wateule wa nchi yetu wengine ambao Mwenyezi Mungu amekwisha waita kwake ili wapumzike katika amani ya daima na ya kudumu sasa katika uzima wake wa milele. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo tukisukumwa na mambo mawili ya daima. Imani yetu ya Kikristo ya Kikatoliki kama ambavyo Baba Niwemgizi ametuambia mwanzoni, lakini pia maandiko matakatifu yametuelekeza na kutukumbusha, inajengwa katika hilo. Sisi tunatambua kwamba maisha yetu hayakomeshwi na kifo, hayamalizwi na kifo, bali kwa imani ya Kikristo ya Kikatoliki ambayo Rais John Pombe Magufuli aliishi na kuifuata, alikuwa mwana na mtoto, tunatambua kwamba kifo ni barabara ya kutufikisha kwa Mungu na kinatufungulia uzima mwingine wa maisha baada ya maisha haya ya muda. Mungu katika upendo wake ametuumba sisi, akamuumba kila mtu na vitu vingine ili tumjue, tumpende, tumtumikie kama wanadamu. Maisha haya yenye lengo hilo la yanapita, ni ya muda tu, ni ya kudumu. Tukiwa wazima miaka 80, maandiko matakatifu yanatuambia, lakini pengine hata tufikishi umri huo na Mungu anatuita. Rais John Pombe Magufuli tunayemkumbuka hakufikisha miaka hiyo 80 inayotajwa katika maandiko matakatifu. Mungu amemuita mapema, na ndio maana amebaki kumbukumbu ya kudumu kwamba kila mwaka hatuachi kuja kumsalimia hapa anapozikwa na kumuombea, kwa sababu tulimpenda. Alikuwa ni zawadi kwa nchi yetu, lakini Mwenyezi Mungu amemtoa mapema, na hicho kinakuwa pia kama ni kifungo, ni muunganiko kati yetu na yeye. Ndio maana tunasafiri kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, ndio maana tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali za taifa letu na kuja hapa nyumbani Chato kuungana katika sadaka ya Kristo kumwombea pumziko la milele, lakini kumkumbuka katika kumbukumbu ya daima. Tunakumbuka maisha yake yaliyokuwa mazuri, yenye uwazi, yaliyopambwa kwa kazi zake nzuri. Katika kukumbuka mambo ambayo kwa miaka kama yapata 6 aliyoifanya akitumikia katika awamu mbili, awamu ya kwanza iliyokamilika vizuri miaka 5 kulingana na katiba yetu, lakini na mwaka alihudumu katika awamu ya pili na Mwenyezi Mungu akamuita. Amefanya kazi nyingi za kutukuka Na zenye kumbukumbu ya kudumu na zenye kutupa hadhi na heshima kama watoto wa Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mtoto huyu, kijana huyu, rais huyu katika Jamhuri yetu ya Muungano, ambaye anabaki kama kumbukumbu ya daima na kama shamba darasa ambapo sisi wengine tunapaswa kuja kujifunza. Naamini tumekuja hapa kwa lengo hilo pia, kumkumbuka na kumwombea, lakini kumsalimia na pengine kunuia kuona kwamba sisi pia tunataka kuwa kama wewe, kuomba pia kama amekwisha fanyika mteule miongoni mwa wana wa Mungu watakatifu, aweze kutuombea pia. Aombee nchi yetu, aombee kila mmoja wetu, aombee mipango yetu, aombee matamanio yetu, aombee nia zetu kama watoto wa Tanzania. Lakini zaidi basi sisi tunakuja hapa kuchota pia hekima na heshima za kazi zake nzuri ambazo zimetukuka katika nchi yetu. Rais John Pombe Magufuli katika mabango hata mlioyafanya hapo hayaachi kutaja kazi mbalimbali alizozifanya. Pamoja na kuwa rais, hakuchoka kuwaza na kuhangaika kwa ajili ya uzuri wa Tanzania. Amejenga madaraja na ametuachia kumbukumbu ya kudumu ya daraja ambalo tumelipa jina lake, daraja la Busisi, daraja la Rais John Pombe Magufuli. Hilo ni mojawapo. Lakini mabwawa hilo la Nyerere, miradi hiyo ya treni iendayo kasi, meli kubwa ya MV Mwanza ambayo itakuwa kiunganishi kwa upande wa Afrika Mashariki na kazi nyingine nyingi. Hizi zinatufanya tuje hapa kwa kweli kwa kujivuna na kwa kipaumbele, tukitolea kazi hizo njema mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia asante kwa ajili ya kutupa zawadi ya mtoto kijana wa Tanzania ambaye katika kuishi na kutenda kwake kama rais hakuacha kutenda na kuleta mazuri katika nchi yetu. Watu wanaona hayo, na ndio maana tumesafiri, tumekusanyika na kuja hapa Chato kwa ajili ya kumkumbuka. Tunafanya kumbukumbu hiyo kwa sababu mambo mengi ambayo Rais Magufuli ameyafanya pengine hayajaandikwa, au hata kama yameandikwa hatuyasomi. Kwa nyakati hizi pia pengine tumepoteza utaratibu wa kupenda kusoma. Watu hawasomi mambo katika vitabu wakafanya kumbukumbu za daima, na hata katika maandiko matakatifu pengine leo watu hawasomi sana neno la Mungu, lakini watu wanasoma maisha yetu, watu wanasoma kazi zetu, watu wanasoma matendo yetu. Na hilo labda tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwamba wanaposoma maisha yetu basi waweze kukutana na Mwenyezi Mungu amuone. Katika kazi zetu tunazozifanya watu wamfikie Mwenyezi Mungu. Kumbe sisi tumekuja kumwombea Rais John Pombe Magufuli kama ambavyo maandiko matakatifu tuliyoyasikia hasa kutoka kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 12 aya ya 43 na mpaka 45 kilivyotukumbusha kwamba tunawajibika kuwakumbuka wafu wetu, wapendwa wetu, na kwa imani ya Kikristo ya Kikatoliki kuwaombea, kwa sababu tunajua maisha yetu yanaendelea na yanaendelea katika mji wa Mungu, katika Yerusalemu ya milele. Sisi tukibahatika kuishi kitakatifu, tunapokufa tunaenda barazani kwa Mungu tukahukumiwe katika mawazo, maneno, matendo ambayo yanajengwa na kazi zetu tulizozifanya. Na iwapo tumeishi vizuri na kutenda vizuri, kumhudumia Mungu na watu wake, basi tunaingia katika uzima wa milele usio na ukomo. Maisha haya ya muda ya duniani yanatuzalia zawadi hiyo kubwa. Lakini kama tumeishi vibaya, kutenda vibaya, kuhusiana vibaya, pia kuna maisha ya milele katika moto wa milele, jehanamu ya moto. Kumbe Yuda ambaye alikuwa wa jamii hii ya wana watukuka wa Mungu wa kabila ya Israeli, anawakumbusha watu anapokutana na kisa hicho cha wana wa Israeli walioondoka kwa ajili ya kupigana vita na wakauawa sana. Na tukio hilo la wana wa Mungu kuuawa likamshitusha kwamba kwa nini wana wa Israeli wameuawa hivi? Na anapokuja kuangalia ile mihiri ya wanajeshi waliokuwa wamekufa, anakuta kwamba walikuwa na visanamu vya miungu ya kigeni walivyokuwa wamebeba, wakivitumainia kwamba katika vita vitawasaidia. Wamemwacha Mungu, wameacha kumuomba Mungu wa kweli, wakakimbilia vimiungu vya uongo, na Mungu wa kweli amewaacha wamekufa. Na Yuda anapogundua anguko hilo la wana wa Israeli, anamlilia Mwenyezi Mungu, anawaita watu waende wakusanye mihili hiyo Na kuizika kwa heshima, na ndipo anafanya tendo hili la kumbukumbu ya daima la kuchangisha fedha zipatazo drakma 2000 na anazipeleka katika hekalu Yerusalemu ili watolee misa, watolee ibada, watolee sala na maombi kwa ajili ya watu hawa ambao katika mtazamo wake aliona wamekufa katika dhambi na wanaombewa. Na hii imebaki ni kumbukumbu na tendo la upendo la daima katika imani ya Kikristo ya Kikatoliki. Ndio maana kila wakati tunaombea wafu wetu, ndio maana kila mwaka tunawaombea ndugu zetu, na ndiyo maana leo tumekusanyika hapa kumwombea mpendwa rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na marais wengine ambao walitumikia nchi yetu. Wazo tunaloliishi ni kwamba tunaishi na wafu wetu. Katika imani ya Kikristo ya Kikatoliki sisi tumeungana na wafu wetu. Maisha yetu hayamalizwi na kifo, bali maisha yetu yanaendelezwa huko mbinguni. Na hasa kama tumeishi vizuri, basi kazi nzuri tulizoziishi na kuzitenda zinatusindikiza mbinguni. Matendo mema ndiyo hazina tunayoenda nayo mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu na cha huruma. Wapendwa, tumekusanyika kwa ajili ya kumkumbuka na kumuiga mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli katika uzuri wake kama mwana wa mtukuka wa Tanzania, kwa namna alivyoitumikia nchi yetu kwa upendo mkubwa. Na wazo hili vinaungana katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka tuliyoisoma sura ya 12 aya ya 35 mpaka ya 40. Kujiweka tayari, viuno vyenu viwe vimefungwa. Na kumbe tunaalikwa sisi kama watoto wa Tanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kujiweka tayari kwa ajili ya maisha yaliyo mazuri yanayopambwa na kazi nzuri, mahusiano mazuri na matendo yaliyo mema. Tumekuja kufarijiana pamoja na Mama Janet ambaye alimpoteza mpendwa wake miaka 5 yapata sasa. Alikuwa ni mume wake mpendwa na akaitunza familia pamoja na yeye, wakaijenga familia na wakajenga mji huu ambapo tumerudi. Lakini Mwenyezi Mungu alimchukua mapema kutoka kwake na kutoka kwetu, na kweli amekuwa ni sababu ya masikitiko makubwa. Watanzania tulisikitika, lakini hatukomi mpaka leo. Hata kama miaka 5 imepita, bado tunaendelea kusikitika kwa sababu tunaona Mungu alimchukua mapema Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mama Janet anasikitika, tunamuombea faraja, Mungu azidi kumuimarisha. Na ni kweli katika namna hii ndipo tunashinda kifo kwa kuungana pamoja. Tukio la kifo linapotokea tunalishinda kwa kuunganika, kwa kukaa pamoja, kwa kusali pamoja, kwa kuomba na hata kufanya yale madhehebu ya dini zetu kwa ajili ya kusindikizana kwa Mungu ya maziko. Ni katika kusaidiana ndipo tunaweza kushinda kifo. Kumbe tunapokutana hapa hatuishii tu kusikitika kwa sababu mpendwa wetu ameondoka sasa miaka 5, lakini katika tukio hili tunataka kuchota kitu kizuri cha kutujenga kama watoto wa Tanzania. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Waamuzi utakutana na habari ya Samsoni aliyekuwa mwenye nguvu, na katika matendo mengi aliyoyafanya ya kutisha na kustajabisha lilikuwepo lile la kuua simba kijana aliyekuwa anaua watu. Akapigana naye Samsoni akamuua yule simba, na baada ya siku 3 akakuta nyuki wametengeneza asali. Na Samsoni alitumia fundisho hilo kwa ajili ya kuambia Wafilistini na binti Delila aliyekuwa akimhangaisha kila wakati kujua asili ya nguvu zake. Akawaambia, nitawapa fumbo, iwapo mkilifumbua nitawaambia asili ya nguvu zangu. Akasema, kutoka mla watu kimepatikana kitu kitamu cha kuliwa. Ni nini? Kumbe akaja baadaye akafufunua, kutoka katika simba yule aliyekuwa mla watu, aliyanaua watu, nyuki wametengeneza asali na ameipata. Kweli tunapoishi duniani pengine tunaishi vibaya.